Wakati ambapo ni lazima mtoto afanane na mamake ama na babake, kwa sababu pia hilo ni tatizo. Naweza ona mwana hajafanana na mimi, alafu naona anafanyiwa maudhi, ndio niitishe DNA test.
Si lazima, manake mara nyingi sijui, lakini madaktari husema hivi, mara nyingi kawaida utapata kwa mtoto wa kwanza huwa mwanzo atafanana na mamake. Na sasa kama pengine mwanaume hana ule ufahamu kwamba mtoto wa kwanza lazima afanane na mamake ama vingine afanane na babake, ataanza kuwa na wasiwasi, lakini si lazima mtoto afanane na baba. Mimi kwangu nasema hivyo, pengine mtoto anaweza akafuata kwa kina jamii, pengine kuna mtu katika ukoo wenu ambaye wewe hukumuona, lakini sasa kaja kazaliwa, mwanao kafanana naye, basi sasa hiyo iwe hivyo, si lazima mimi vile ninavyojua.
Si huwa Lakini babu, hawa wanaume si washukuru. Ukimwangalia huyu mtoto ukiona kipua cha kufanana, usiushukuru na hiyo pua. Ukiona macho ankana kama wewe, si ushukuru nao macho. Hivi vidole vyenyewe vaweza semekana vimfanana na babake, si ushukuru na hivyo vidole. Hii DNA ya kazi gani?
Nafikiri
Kwa lazima atoke kopi ya photocopy yako ndo
kuna kitu kinaitwa kutokuaminiana. Watu wanapoanza kuwa katika penzi, mara nyingi watu wanapooana huwa kwamba wanaoana ili kutimiza uchu ama tamaa fulani ya kibinafsi ya mtu. Kwa hivyo naoa mke wangu huyu, nampenda, atatimiza mahitaji yangu yote, matakwa yangu yote, kwa hivyo nampenda, kwa hivyo namwaminia hivyo. Sasa ikiwa kwa bahati mbaya tutakuwa na purukushani kidogo tafrani pale, utaona kwamba sasa naanza kuona kama kidogo penzi limeondoka.
Tafrani.
Lakini penzi haliondoki wakati kuna tafrani. Tafrani huwa ni kama mwalimu anayetaka kuja kuwafunzeni mambo. Kuna mambo mengine hamjui. Sasa ile tafrani huwa kidogo inataka kusababisha mwanze kufahamikiana. Lakini watu huona tafrani kama ndo mwisho sasa wa penzi. Waona? Sasa hapo ndipo wanaanza kutafuta vijisababu sababu vya kwa nini penzi hili linapungua.
Okay.